Chanjo kwa wanamichezo humu nchini uliingia siku yake ya pili leo, huku madereva wa mbio za magari, wasaidizi na wasimamizi wa michezo wakipokea chanjo ya COVID-19 kabla ya mbio za duniani za Safari Rally zitakazoandaliwa mwezi Juni mwaka huu. Wizara ya Michezo, mtazamaji, inanuia kuchanja takriban wanamichezo 3500 na wasimamizi wa michezo katika awamu ya kwanza ya zoezi hilo.
Hivyo hivyo.
Madereva wa mbio za magari na wasaidizi wao walijitokeza kupokea chanjo ya COVID-19 wanapojiandaa kwa mashindano ya Safari Rally. Mashindano hayo yatarejea humu nchini baada ya kipindi cha miaka 18 licha ya michezo yote humu nchini kusitishwa.
So we are quite excited about this exercise. As you can see, we have over 500 people here and the staff who are working around the clock to make sure that people are processed, registered and vaccinated are also doing a great job.
Wizara ya Michezo inalenga kuchanja takriban wanamichezo 3500 na wasimamizi wa michezo kote nchini.
I think we're pushing for WRC right now, as the government has said that no sporting activities to be taken part. So we're waiting for the government to give us a go-ahead, and then I think MSF will give us a new calendar, how the events will go on, autocross, rally, whichever.
Wakati huo huo, mipango ya kutangaza bidhaa za Kenya kwenye mashindano ya Safari Rally imeanza kabla ya mbio hizo kuandaliwa kuanzia tarehe 24 Juni hadi tarehe 27 mwaka huu. Afisa mkuu wa mbio za Safari Rally Phineas Kimanthi amesema kuwa wanabuni mbinu za kuhakikisha kuwa Kenya inafaidika pakubwa kwa kuandaa mbio hizo. Daniel Mwendwa, Darubini Spoti.